Justini, huyu ni mchezaji wa namna gani? Ataonyesha uwezo kama aliyokuwa nao Bernard Morrison?
Kuonesha uwezo ambao alikuwa nao kama Bernard Morrison au kutoonyesha uwezo ambao alikuwa nao Bernard Morrison ni vitu viwili tofauti. Kwanza ni mchezaji ambaye anatoka katika ukanda wa COSAFA, yani South Africa. So kule mpira wao mkubwa ni entertainment. Kwa mchezaji kama mchezaji, kiukweli creativity anayo kama ile ile ya Bernard Morrison, tofauti tu ndo wanatofautiana baadhi ya vitu kama akili ya mpira, anajua wakati timu ikiwa haina mpira awe kwenye position gani, wakati timu ina mpira afanye nini. So ni mchezaji ambaye kwanza ana creativity, ana brain kubwa ya mpira, na pia ana spidi akiwa na mpira, ana uwezo wa kucheza winga zote mbili, na pia unaweza ukamtumia kama namba 10 kulingana na yeye kwanza ni ana flexibility kubwa sana akiwa na mpira. So ukimtumia kwenye eneo la namba 10 pia ataweza kukuofa kile kitu ambacho mwalimu atakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga wamempata mzuri, ana sifa zote kama kiungo mshambuliaji, atakwenda kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Hamisi, gumzo ni umri wake miaka 33, ambayo katika umri wa soka bwana, umri huu inaonekana mchezaji unakwenda kutandika daruga. Kwake imekaa vipi?
Kabisa. Na kwa bara zima la Afrika, si ndio? Ukiwa na umri wa miaka 33 inaonekana kama hatima yako ya kucheza mpira, yes, kisoka kama kwa eneo la goalkeeping ni sawa.
Kisoka. Kwa golikipa sawa.
Unajua, kwangu sioni kama kuna shida kubwa sana kwenye swala la umri wake, kwa sababu hata vijana wengine wapo ndani ya Yanga wameshindwa kufanya kazi ambayo Skudu, si ndio, amekuwa akiifanya huko ambapo ametoka. Yes, ni mchezaji ambaye unajua kwa Yanga kwa hivi sasa walikuwa wanahitaji mchezaji ambaye sio mwenye form, ila ni mchezaji ambaye mwenye ukomavu. Kwangu naungana kabisa na viongozi wa Yanga na sioni kama umri wake unaweza ukawa kikwazo sana kwa yeye kuweza kucheza kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu kwa sasa hivi Yanga walipofikia wanahitaji wachezaji ambao wana ukomavu kama jinsi ambavyo nilivyosema mwanzoni kabisa. Ulisoma records zake, aina ya vilabu ambavyo amepita, lakini pia kwa performance ambayo ameionyesha kwenye michuano ya CAF Confederation Cup kwa season iliyopita mpaka wakatolewa na Yanga katika hatua ya nusu finali, ilikuwa inatosha ni kumdefine ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo kwangu nadhani umri hauwezi kuwa kikwazo kikubwa sana, kwa sababu wapo vijana ambao wameshindwa kufanya hivyo. Leo hii tunazungumzia mtu kama Tuisila Kisinda, ni umri wake si umri mkubwa sana, lakini ameshindwa kuonyesha kitu cha tofauti ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kwangu nitaangalia zaidi mchezaji ana kitu kipi anachokuja kukiofa klabu kuliko kuangalia umri.
Na
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu lai. Kwa kumalizia nitakupatia mfano mmoja. Ukimtazama Thiago Silva kwenye kikosi cha Chelsea, umri wake na vitu ambavyo anavifanya, bado kuna watu ambao wana umri wa wastani kabisa wanashindwa kufanya vitu ambavyo anafanya Thiago Silva kwenye kikosi cha Chelsea.
Thiago Silva.
Kwa hiyo kwangu nadhani ni bora tujikite zaidi kwenye kuangalia mchezaji anakuja kutoa nini ndani ya kikosi cha Yanga, au Yanga wamelenga kitu gani kwa Skudu, si ndio? Kuliko ni kwenda kubezi zaidi kwenye swala zima la umri, kwa sababu leo hii tunamzungumzia Kisinda kama nilivyosema hapo mwanzo, ameondoka ndani ya Yanga kwa sababu ameshindwa kuonyesha kile alichonacho. Bernard Morrison umri wao wote si umri mkubwa sana, lakini wameshindwa kuonyesha kile walichonacho. Kwa hiyo kwangu nadhani kwa kujibia swali lako, umri hauwezi ukawa kikwazo kikubwa sana kwa Skudu Master kuweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho ndani ya timu. Kikubwa zaidi watu wanapaswa kuangalia anakuja kuleta kitu gani ndani ya timu kuliko kubezi zaidi kwenye